Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Fidifosi ambako ndiko kuna makaburi ya ndugu zetu Waislamu ambapo mara nyingi wanapumzishwa hapa. Leo amekuja kupumzishwa Ali Hamadi Juma ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita kutokana na ugonjwa wa pneumonia. Lakini baada ya kufariki Ali, ambaye yeye alizaliwa katika eneo la kata Sakina hapa jijini Arusha, kulianza kujitokeza mgogoro baina ya mama mzazi wa Ali, Bi Zwena Zuberi Saidi, pamoja na mzee Hamadi Juma, ambaye mzee Hamadi Juma inaeleza kwamba hakushiriki katika malezi ya mtoto tangu Ali marehemu akiwa na miaka 5 mpaka sasa amekuwa. Ali yeye alikuwa anajishughulisha na shughuli za tours mpaka pale kifo kilipomkuta. Lakini mgogoro uliendelea kufukuta, ambapo baadaye mama alizungumza na vyombo vya habari, lakini kesho yake akaenda mahakamani ili kwenda kupata haki yake ya mwanaye kumzika, kwa sababu baba mzazi alikwisha ng'ang'ania dokumenti zote za mochwari ili akauzike mwili huko mkoani Singida. Lakini baadaye alivyoona mambo, mama ameanza kupiga kelele, ikabidi amwambie wazungumze, na hivyo wakazungumza wakaafikiana. Ndipo leo sasa Ali anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ali ameagwa nyumbani kwa mama yake katika mtaa wa Mlimani uliopo kata Murieti, Arusha hapa, ambapo swala imefanyika hapo. Mamia ya wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kumuaga, wengi wao wakiwa wakazi wa kata Sakina, kwa sababu huko Ali enzi za uhai wake zaidi alikuzwa huko tangu udogo wake, lakini maeneo ya Murieti alikuja tu kumjengea mama yake. Lakini baada ya swala hiyo mwili ulichukuliwa na mamia hayo ya wananchi wakatembea kwa miguu mpaka maeneo ya makaburi. Umbali wa kutoka katika kata ya Murieti na eneo la kata la City ambapo ndiko kwenye makaburi ya Fidifosi kuna umbali kidogo kama wa kilomita kama 3 hivi, ambapo wananchi hao walitembea kwa miguu mpaka hapa, huku wakisema kwamba hawahitaji Ali abebwe katika gari, wao watambeba wenyewe tu kwa ajili ya kuonyesha upendo kwake, kwa sababu alikuwa ni kijana wa watu. Lakini wengi waliojitokeza kumwaga Ali ni vijana tu wa makamu, lakini vile vile wanawake wengi walijitokeza kwa ajili ya kumwaga. Amefikishwa hapa, wengi wakiwa wanaomboleza wakimkumbuka kwa mengi, ambapo Ali inaeleza kwamba alikuwa ni dereva wa tours. Apumzike kwa amani.
Huu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia anayemchukua awe ni kijana, handsome, mrembo, awe vipi, yeye anamchukua. Ni kazi yake Mungu. Huyu aliyekufa hapa ni kijana tu. Ukimwangalia hata katika maiti yake unaona mbona kijana mzuri anapenda, lakini Mungu anamchukua. Kwa hiyo hapa ndio kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye master power. Kila mtoto alizaliwa kwenye tumbo kutoka tumbo la mwanamke, wa intalat salamatuhu, hata urefuke salama yake, maisha mazuri na nini, yauman ala alati hadibai mahmulu, siku moja atakuja bebwa kwenye jeneza. Sasa hili ndio kukumbuka kwamba mwenzetu leo tayari amebebwa, lakini kesho na wewe utabebwa. Kama vile unadondosha chozi la ndugu yetu limedondoshwa, basi elewa nawe kesho lako nalo litadondoshwa. Kama vile leo twambeba, na wewe leo iko siku na wewe tutakubeba, na sisi tutabebwa, na mimi nitabebwa. Asa hilo utakana kulifikiria kwamba kama tunavyokula leo pilau pale kwa ajili yake, elewa iko siku nayo italiwa pilau yako. Iko siku watu watakula pilau ambao watu wamekusanyikana hivi kwa ajili yako. Lakini nini unajenga mahusiano baina yako wewe na aliyekuumba? Usiseme ni yale malaria tu ukajifariji, hapana. Labda ni ile typhoid tu hiyo tu, hapana, usijifariji. Mungu anamuua mtu ni mzima na afya yake, anachukuliwa hivi hivi.
Moto kabisa, uko moto hivi unaondoka na moto moto hivi hivi. Naondoka. Iangalie kwamba labda wewe una afya kiasi gani, wewe maarufu kiasi gani, una heshima kiasi gani, wapendeza kiasi gani, utajua mwenyewe, yeye anakuchukua. Juzi kijana mmoja amefariki, tumemzika. Asubuhi ameamka ketoka zake nafanya kazi, kendanua maandazi ya kula ya chai na nini, saa 5 habari imekwisha. Na nguvu zake anazo, kazi yake anapanga mipango, dakika 2 tu habari ibadilika. Bi maana Mungu anaweza kuchukua uhai wako wakati wowote. Acha kiburi, acha jeuri. Tufanye yale ambayo tunaona haya yatatusaidia huko mbele. Yale ambayo hapa yakusaidia acha.
Jina naitwa Ustadhi Isa Muhamedi Kapama, ni shekhe wa kata ya Olasiti kwa Baraza Kuu BAKWATA. Nizungumze kwanza na wazazi kwamba kukosa kupo, lakini makosa ya mama au ya baba tusimwadhibu mtoto. Kama hali iliyokuwa leo ni kwamba usifikie hatua baba una mke wako, funga ndoa yenu, mmepata watoto, lakini hatimaye mkatofautiana. Sawa, nyie mtofautiane, lakini napendeza mshirikiane malezi. Kwa maana hali iliyotokea msiba huu inavyosemekana, ukweli naujua Mungu mwenyewe, lakini inavyosemekana kwamba ni baba na mama baada ya kutofautiana, baba alizira watoto au alizira mtoto. Kwa maana hiyo alitupa jongoo na mti wake. Yeye angetupa jongoo, lakini angeendelea kuangalia ule mti. Sawa eh? Lakini pia niseme kwamba umati uliomzika kijana huyu ni umati mkubwa sana, ni watu wengi sana. Maana yake nini? Kijana huyu aliandaa watu kabla ya kufa. Ukitaka watu lazima wafuate watu. Huenda yeye kwenye maisha yake alishiriki ya watu, ndio maana watu washiriki ya kwake. Kwa sisi tulioko hai tutakufa, tutazikwa. Kwa sasa tuanze kuandaa watu ambao na pia watashiriki kwenye matukio yetu insha Allah taala.
Naitwa Spido, ni mkazi wa Matejo. Ali ni braza yetu, ni rafiki yetu, ni ndugu yetu. Tumepata msiba leo, ndo tunamzika, tunamstiri kwa mara ya mwisho. Tuna uchungu kwa sababu ni braza yetu. Ukiangalia watu wote hapa hamna rika la watu wazima ambao ni wazee au wabibi, lakini kwa sababu ni kijana mwenzetu, kwa hiyo tuna uchungu na msiba wake umekuja ghafla. Kwa hiyo leo tumeamua tumstiri. Tunafikiri ni safari yake, hata sisi tutakuja, tutafikia, tutastiriwa mara ya mwisho hivyo. Labda tuwashauri au tushauriane sisi wanaume, jamani, tukiwa tunaweza kuzalisha wanawake au tukiweza kupata watoto, hem tujitahidini tulee watoto kwenye familia ambayo ni ya baba na mama, kwa sababu kilichotokea sio kwamba ni complain imetokea kwa Ali, imetokea kwa wazazi. Na kama Ali angekuwa yuko leo angesema nizikwe kwa upande gani, lakini kwa sababu mama alishateseka, ameshamlea, na sisi ambao tunajua mama ndo alimlea, kwa hiyo tumeamua, au yeye mwenyewe au mama yake ameamua tumzike, basi nafaa. Lakini mzee yeye alikuwa mbali, leo mama ameshaamua kumstiri mtoto wake, aachwe majukumu yake yote.
Omari. Yaani tumembeba hivyo kwa mikono yetu na tukaamua kutembea na kutembeza hata usafiri wetu kwa kukokota, kwamba ni alionyesha heshima kubwa na alikuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii, kwamba ameweza kuishi na watu wengi kwa wakiwa na tabia tofauti, lakini akaweza kuishi nao. Pia ni mfano wa kuigwa na tunataka hata vijana wenzetu pia tuwe mfano wake pia. Hata dakika za mwisho tunapofika na hatima yetu tuweze kustiriwa kistaarabu kama yeye alivyostiriwa. Kwani yenyewe tumemstiri vizuri na ni rafiki yetu na tuna majonzi na ni kaka yetu pia. Tunampenda na tuko pamoja naye mpaka sasa hivi dakika za mwisho. Yaani kiukweli kwamba ni baba yake yenyewe si hata mjui. Mimi yenyewe simjui, ni brother yangu, mimi namjua tu maza yake, na kwamba na mazingira ambayo nimemjulia ni kwamba ni mazingira ambayo ni ya kwa mama yake na kazini kwa mama yake. Yaani kwa ufupi baba yake mimi simjui, namjua tu mama yake. Kwa Kwa hiyo yani mimi naona yenyewe hii ni haki kuzikiwa eneo la mamake ambao amependa kwamba azikiwe sehemu fulani, kwa sababu hata mzee hatumjui, hata kama amejitokeza dakika za mwisho, lakini sisi hatumjui. Sisi tunakubali amezikwa kwenye mazingira ambayo amekulia na tumemzika watu ambao tunamjua na ni kwa heshima. Yani kifupi, yani kama yani wazee ambao wanawatelekeza watoto, yani asije akamtafuta mtoto akiwa famous, yani kwamba muache tu mtoto, kama ameamua kumwacha muache tu mzazi wake, sio kwamba aje dakika za mwisho kwa sababu ni mtu anaona labda anaweza kumsaidia, haifai hizo mambo. Yaani tunawashauri tu wazee wetu kwamba hivi familia sio za kukimbia, familia za kushikamana, kwamba yenyewe waishi baba na mama, na mtoto anahitaji malezi yote ya baba na mama pande zote mbili. Haiwezekani kwamba mtoto alelewe na mama mpaka dakika za mwisho afu baba ndo aje jitokeze, afu muda wote alikuwa hajulikani. Kitu ambacho hakifai.
Naitwa Ramadhani Amiri. Umeona? Mimi ni mkazi wa Matejeo. Kwa hiyo kwa kweli huyo brother tunajua nani wa mtaani. Umeona? Kweli kifo chake kimetokea yani sisi wenyewe hatuelewi. Yaani kifo chake kimetokea tu ghafla tu. Kwa hiyo nasikia kuna mvutano wa familia wa baba na mama. Kwa hiyo hata huku mahali alipo. Umeona pale sasa hivi hata tunamzika pale hivi ni vipi? Hapo sasa hivi tunamzika. Umeona? Kwa hiyo kabla yenyewe linakataa. Kwa hiyo familia sijui imekaaje. Kwa hiyo hii ni mambo ya familia, kwa hiyo sisi hatuwezi ingilia. Kwa hiyo cha msingi naomba tu kama hiyo baba na mama kama itakuwa walikuwa na ugomvi, wakati tu pamoja wawili tu waongee fresh tu, si ndio? Hamna semaje wazee. Si ndio? Hata nyinyi pale nilivyochimbwa. Kwanza nyinyi muona hata sasa hiyo nilivyochimbwa tumefika pale tunataka kumzika msela wetu. So muona pale yenyewe nini wameshika mlendane yenyewe hajakaa sawa. Kwa hiyo hii ni mambo ya familia, kwa hiyo sisi hatuwezi ingilia. Kwa hiyo yani baba na mama kaa vizuri wafanyaje? Wakati vizuri waongee mambo yaishe. Yani hii mambo ya familia haya. Ndio hivyo tu brother. Watu wana wa baba na tabia hiyo wasikatae damu zao. Si ndio? Wakati tu na familia watu vizuri. Si ndio hicho jamani? Si ndio maniga zangu? Hivyo tu. Hata msibani ndio kama hivyo sasa, ndio mambo kama sana yanatokea. Kwa sisi hatuwezi ingilia. Kama hivyo tu. Kwa hiyo cha kufanya baba zetu kama yaani nifanyaje? Wasikatae vitu kama hivyo. Kama hivyo sasa. Maana hata kuona damu babake alimkataa, mbona sasa hivi ni maarufu sasa anamkubali. Kwa sasa ya nini? Sisi wenyewe ni maaniga, sisi wenyewe yani yenyewe. Sisi tumetoka wenyewe ambayo mzika nyama msala yetu. Sisi wenyewe tumezaliwa wenyewe kuondoa sasa hivi wenyewe tumekuja tunaishi sasa hivi Chuga, mama zetu wenyewe wako Chuga huku, baba wako kuondoa. Kwa hiyo kama hivyo, matokeo kama yakatokea. Kwa hiyo baba zetu angalie tu vizuri, watukatae sisi, sisi watoto wao. Si ndio kaka?
Kwa majina naitwa Abdulrasul Juma, ila wengi wamenizoea kwa kuniita Chuli Arusha. Kwa leo ni kwamba tumefanikiwa kumstiri ndugu yetu. Kwa mimi ni mdogo wangu anaitwa Ali. Ali ni mtu fulani hivi simple na pia ni mtu ambaye asiyependa makuu, na kumbuka ni miaka mingi ambaye nimemwacha kwa sababu mimi nilikuwa niko Dar, ila kwa ajili ya msiba tumekuja. Na unavyoona watu wote hawa ni kwa ajili ya ile honestly yake na ile charming yake, ndio maana unaona watu wengi hivi. Na kulingana na yeye jinsi alivyo ni kwamba kwanza alikuwa ni player. Alishasomaga Compassion na hisi Compassion kipindi hicho alikuwa mchezaji ya. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa uchache ni mtu wa watu na pia ni upendo pia, changia upendo umemzunguka. Cha kwanza ni Mungu. Ni Mungu na pia hii ni darasa. Darasa unajua ikishatokea msiba kama hivi ni darasa kwa wote, sio tu vijana, hadi wazee, na pia upendo. Upendo na kila kitu.
Kwa kifupi, sisi ni rafiki yetu, kama sisi ni majirani, ndugu yetu wa karibu, rafiki yetu wa karibu. Ana upendo na watu, ni mtu wa karibu wa watu, yani sio mtu wa kugombana na mtu kwa kifupi. Ana ushirikiano wa kila kitu, hata inapotokea tukio lolote baya, yeye huwa ni mwepesi sana kuwa mtu wa karibu huyo. Upande wa Halali mimi namtambua hivyo, mimi ni jirani yake, mama yake, nipo naye karibu sana, familia yake. Hivyo yani ni jamaa yetu wa karibu, kwa kifupi imetuuma kama mimi. Yeah.
Mchizi wangu sana, nimekaa naye sana kuanzia yuko pale kwetu nyumbani amepangisha, na uchungu naye sana, na kifo chake kimenigusa. Yani mambo mengi sana tumeyafanya, lakini yote imetugusa kama wanaume na ni njia yetu sote. Kwa hiyo hatuna la kusema zaidi ya kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Tuangalie na sisi tunatangulia vipi huko.
Sina mengi.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mara ya mwisho nilizungumza naye, nilimpeleka mahali akaenda kutoa hela, lakini hali yake ilikuwa sio. Nilimpeleka akiwa na ndugu yake anaitwa Juma. Lakini hali yake ilikuwa sio, lakini kwa sababu ndo njia yetu sote na ugonjwa ni wa watu wote, hamna la kuongea. Hayo tu, sina mengi. Tufunze kwamba vijana tumrudie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vijana wengi
Pia namna ya kuishi na watu.
sasa hivi tumeingia kwenye anasa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anaona bora akanywe pombe kuliko aende Ijumaa msikitini au Jumapili kanisani. Anaona pombe kwamba ndo Mungu wake, akishakunywa anaona ndo yeye. Lakini pombe sio kitu. Mwisho wa kitu ni kaburi. Utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu huko utamjibu.
Katika watu waliopita wanasema kuna kijana mmoja huyo kwenye historia, ukisoma kwenye visa mle, kijana huyo alikuwa ni mbaya mno. Kijana huyu alikuwa ni mnywaji, sawa, kwenye bangi yumo, kwenye zinaa du ndio balaa. Asante sana. Sikwambii sasa kwa wake za watu, yaani yeye akibeba abiria wa kike harudi salama. Alafu na alikuwa na kauli, akitongoza mwanamke akatai. Naam. Basi wakasema wakazi wa Bani Israeli wakasema hivi, wale Waislamu Wakristo wakasema, ah, huyu kijana huyu ni mwizi mno, huyu kijana ni mlevi sana, bangi nyingi sana, muuaji sana huyu kijana, mzinifu mno. Huyu kijana akifa hakuna kumzika kwenye makaburi ya Waislamu wala Wakristo. Huyu hana kanisa wala msikiti huyu hapa. Asante sana. Wakasema huyu kijana akifa ni kumtupilia mbali tu. Wanasema sasa, falamma mata, kijana huyu alipokufa, alqahu banu Israila fi bi'rin amiq, wale Bani Israil wakaenda kumtupa ndani ya kisima kirefu, wakamfukia pale. Kwa nini? Alikufa amelewa, amekufa bangi ipo kichwani, ana janaba la zinaa au la ngono kwa lugha nyingine, lakini mfukoni pia kuna simu, kuna nini za wizi. Sawa eh? Sikizeni mwenzenu mwisho ulivyokuwa, alikuwa kuije mwisho wake. Kijana huyu sasa, baada ya kumtupa ndani ya kisima, kumfukia tu na kuondoka, wanasema faamara Allahu nabiyahum, Mwenyezi Mungu akamuamrisha nabii wa zama hizo, sio shekhe, sio ustadhi, nabii. Nabii mtu mkubwa sana jamani. Nabii akaamrishwa na Allah, Allahumma salli biikhrajihi, Allah biikhrajihi, aende akamtoe yule kijana kisimani pasi na kujali pombe zake, bangi zake na kadhalika. Ukamtoe kisimani, halafu wa ghaslihi, akamwamrisha pia ahakikishe amemuosha. Tazameni, mashekhe walimtupa. Sawa, ukimwona mwenzako yuko hivyo, usimseme, usimsengenye, mmuhusie, usimtete. Huenda mwenyewe anakunywa pombe lakini hapendi. Nabii akaambiwa watakfinihi, baada ya kumuosha amvike sanda, waswalati alaihi, baada ya sanda ahakikishe amemswalia. Nabii akaenda kwenye kile kisima, wakamfukua yule kijana, ananuka pombe, bangi na mengineyo. Nabii akamtoa ndani ya kisima, akamuosha kisheria, kidini haswa. Wakati wenzake wanaoswali walioshwa na mashekhe, yeye anaoshwa na nabii. Sasa nani zaidi? Nani zaidi? Yule kijana akaenda kuoshwa na nabii. Nabii akamvika sanda, nabii akamswalia, nabii Akamzika kisheria kidini. Tukisema nabii tunakusudia mtume, wale wateuliwa wa Mungu wale pale wale. Allahu akbar. Basi nabii baada ya hivyo kamaliza, nabii akawa anatafakari kwamba inakuwaje huyu mtu muovu kiasi hiki? Huyu mtu ni bangi, huyu ni pombe, huyu ni ngono, mwizi huyu, muuaji. Kuna nini mpaka Mungu atoe amri mimi nikamzike nabii huyu na nini kijana huyu? Nabii akaswali. Nabii aliposwali akamuuliza Mungu, ya Rabbi, bima stahaqqa hadhihi almanzila? Kijana huyu alikuwa ni muovu, fasik, mvuta bangi, pombe, muuaji, mwizi. Ni kitendo kipi kikubwa ambacho kwenye maisha yake alikifanya mpaka leo hii Mungu utoe amri mimi nimfanyie yote ya kidini? Sikilizeni makamanda, au mmelala? Wewe mbona umesinzia? Usilale, sikiliza vizuri kwa makini, au sio? Allahu akbar, Allah. Popo wako hapa? Kuna popo? Popo mnawajua? Popo mnawajua? Ni wapi? Asante sana. Kwani wako hapa? Ndio unasinzia unaona. Sasa nabii akauliza kwa Mungu, Mungu, huyu kijana mshenzi kiasi hiki umeniambia mimi nimfanyie haya ya kidini haya, ni kipi kikubwa kwenye maisha yake alikifanya? Mwenyezi Mungu akamwambia nabii, kijana huyo ni kweli alikuwa ni mshenzi, ni mvuta bangi, ni mwizi, ni muuaji. Ila tu kijana huyo siku moja alikuwa anatembea tembea huko mitaani. Kufika mahala fulani, raa kalban a'ma yalhathu atwasha. Kijana huyo alifika mahala fulani akamuona mbwa. Yule mbwa alikuwa ni kipofu, haoni. Halafu yule mbwa anahema, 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 anakaribia kufa kwa sababu ya kiu ya maji. Kijana huyo amelewa, amevuta bangi. Kijana huyo alipomwona yule mbwa akamhurumia yule mbwa. Wanasema fa akhadha amamatahu, akavua kilemba chake. Akavua nini? Kilemba chake. Waballaha, akakiloanisha kwenye maji. Wa asqahu, akamnywesha yule mbwa maji aliyokuwa anakaribia kufa kwa sababu ya kiu ya maji. Yule mbwa akamshukuru Mwenyezi Mungu na akamwombea dua nani huyo mlevi huyo hapo. Basi kwa hilo dogo tu, hilo dogo tu hapo kumsaidia mbwa hilo hapo. Mimi nasema kijana huyo afanyiwe yote ya kisheria. Umesikia hiyo? Yule kijana yani kale tukale kale nani tukwa kumsaidia mbwa tu, ndio alimsaidia nani kwenye kaburi lake lile pale. Sasa niwaambieni, naongea na wote, lakini naongea na nyinyi ambao mmefanya kazi kubwa sana hapa kaburini hapa. Watu wanasema shehe, kazi bado safi, tuko kule mbali kule, tunaogopa vumbi hapa, lakini mnawajibika, mnawajibika. Sasa Ali tumemzika hapa. Ali kwenye orodha yale majina ya marehemu ataandikwa kwenye msikiti ule pale. Kwenye dua kila Alhamisi Ali atasoma jina lake, atarehemewa. Sawa eh? Sasa wote mlioko hapa, sawa eh? Chai tumekunywa, si ndio eh? Mchana tumekula, si ndio? Usiku pia tutakula. Milo mingapi hiyo? Hivi huyu Ali toka amekufa amekula milo mingapi Ali? Na kuombea tumlishe Ali dua zetu, tumlishe Ali sadaka zetu, sawa? Sasa nikwambie mlioko hapa, makamanda na wengineo, ardhi ni nyingine hii hapa hii. Sawa? Pale kuna kazi ya ujenzi wa gorofa lile pale. Sawa eh? Na ule msikiti pale hauna mfadhili. Mnaona wale waliolazwa hapa hivi hapa, waliolazwa hapa hivi hapa. Hapa. Ndio wajenga msikiti ule pale.